Jina yangu naitwa Mohamed Malak, mimi naishi BB1. Mimi mtu ya kuishi hapa. Watu ya BB1 vile mnaona, wale watu wanaishi BB1 ni watu wengi sana. Leo hii watu wanasimama hapa peke yake ndio wanaishi BB1. Watu wengine wote tangu hawa walikuja tarehe 30 mwezi ulipita mpaka wa leo wako 33 days hapa. Watu ni hawa tu, wengine wamehama. Wale watu wanaishi BB1 saa hii ni hii peke yake, wengine wote wamehama pamoja watoto yao. Shule imefungwa, shule yetu hakuna watoto ya kusoma, shamba yetu imefungwa na watu ya Jubaland Malaysia. Kitu ya kwanza mimi nataka kusema, wakati Gachagua aliongea, aliongea ukweli. Bana Rais, sikiza sisi vizuri sana. Gachagua alisema ukweli. Watu ya Jubaland Malaysia wako Mandera, wako BB1, watu wamekufa kweli yake. Gavana yetu juzi aliongea ukweli, pamoja MCA yetu Faisal walisema ukweli. County Commissioner aliongea akasema ni uongo yao, uongo yake. Watu wako hapa, County Commissioner anasema uongo,
Tolewa hata.
anafaa kuenda nyumbani, anafaa kufutwa kazi. Hata alikuwa anatakikana alinde wananchi, sio alinde wajambazi. Huyo jamaa aliongea uongo. Wako hapa kwa shamba yetu, wanafanya training hapa, watoto wetu hawasomi, sisi hatulali usiku na mchana, tunaogopa. So what I want to tell the president of this country, if you want from us to vote for you 2027, flush these people from here, from our country. Flush them away today. If you don't do, you will going to be one-term president like Donald Trump.
Yes.
I'm telling you the fact. You're going to be one-term president. If you don't flush them from here, we shall going to fight, and we shall going to take stones and throw them to stones inside our farms. Let us die. Wacha tukufe.
Haki yetu.
Tunatafuta haki yetu. Sisi hatudhulumi mtu yoyote. Mashamba yetu tumeshindwa kuingia. Hawa ndio wanatoa watu kutoka mashamba, wanamwambia endeni nyumbani. Sasa wewe tutalima namna gani shamba yetu? Tumeongea ya kutosha, tumesema kila kitu. Serikali hataki kusikia watu ya BB1, watu ya Mandera County. Tunataka kumwambia all leaders of Mandera County, all leaders, kama hamuongei tutaongea, tutaongea, tutaongea na tutasema ukweli. Ya pili, watu ya Mandera County msimame na muongee na museme ukweli.
Mimi nimezaliwa hapa na mwaka yangu ni 50 kadhaa. Niko 55. Tangu nimekuja hapa kuanzia ile vita ya baina ya Somalia na Ethiopia, hatujawahi ona kama hii. Hii shida yenye tulipata hatujawahi hama, lakini sasa watu ambao wameumiza jina za, I mean, wamemaliza, yani wamemalizana huko nchi yao, wamefuruga, wamekuja hapa. Sisi hatuna vita, sisi hatuna silaha ya kujilinda, maisha yetu iko hatarini. Sisi hapa mahali sisi tunaishi, kuna bande lingine, bande ya kusini kuna serikali, I mean, kuna askari yetu iko hapo. Bande ya magharibi iko Ethiopia, bande ya kaskazini iko bande ya serikali ya Somalia. Bande ya huko ya chini ya bande ya yani northern side kuna Jubaland. Hapo wanaishi hapa fahamu zetu. Tulienda kila mahali, tuliongea ya kutosha. Tumeenda kwa serikali, tumeenda kwa county, tumeenda kwa DC, county commissioner, ametuambia hawa watatolewa.
Hawakutoa. Juzi alisema hawako, wako ndani na wako kwa shamba yetu. Unajua kitu kingine lazima mtu ajue ya kwamba kama hakuna amani, hakuna shule, hakuna madarasa, watoto wetu hawako kwa madarasa, hawako kwa duksi. Mwezi mbili tuliopita watoto wetu hawajasoma, wengi wetu wameenda IDP. Sasa watoto wako kwa mkono yetu, shamba yetu imekauka, wajamaa wanaishi hapa kwa shamba yetu. Tunauliza, kwani sisi watu si hapana wenyeji wa Kenya? Are we not Kenyan? Unaona, hakuna constitutional right, kuna constitutional right hapa. Sisi tunaambia hao watu wahame, wasipohama sisi tunaumia. Sisi hata tunaweza enda huko, hatuwezi kupigana na hao watu ambao wako na mabunduki, wako wamejihami. Serikali ndio iko na hiyo jukumu. Wakati juzi tuliambia county commissioner ya kwamba hao watoa, amesema hawako, wako na wanaishi hapa. Tunashinda kunyunyiza maji zetu, I mean pale kwa shamba zetu zimekauka. Yani injini inafungwa saa 10 usiku, tulikuwa tunanyunyisha mashamba, mashamba zimekauka, usalama wetu iko hatarini. Sisi tunataka hawa watu waondolewe iwezekanavyo.
Kuna mamilitias ya Jubaland ambayo zinaishi kwetu hapa. Kuna watu wetu wameumizwa, kuna watu wetu wamekufa juu ya vita zao. Serikali ya Kenya ndio ameleta, amepatia ardhi, wako kwa shamba zetu na watu wetu wamesha displaced. Hakuna watu hapa, kuna wachache zingine wamekuwa wameenda kwa nchi zingine kama Suftu, kama Somalia. So tunaomba serikali yetu ya mkuu Rais Ruto atuchukulie hizi militias kutoka sisi, na tunashukuru kwa Gachagua ambayo ameongea juu ya hii militias, na serikali wanasema hawako kwa nchi ya Kenya, lakini wako kwa bado kwa boda zetu kwa nchi yetu. Tunataka wahamishe hiyo watu haraka haraka kwa iwezekanavyo.